E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? E bwana, kuna taarifa ambazo zimetoka ama barua ambayo imetoka kwenye bodi ya ligi bwana, kuhusu hili sakata ambalo lilikuwa linaendelea ambalo halikuwa halina yani mwafaka wote, lakini leo bwana hawa wameenda kumaliza kila kitu. Je, tunaungana na mashabiki kama mashabiki hapa bwana, niko Buguruni kama Buguruni, tunaungana na mashabiki kwao, hili wamelipokeaje? Na je, liko sahihi labda upande wa pili ama kwao limewavutia zaidi watu wa Yanga? E bwana, unaungana na wenyeji wangu bwana, afu tunaongea nao kuhusu hili saka ambalo linaendelea. E bwana, mambo vipi kwanza?
Eh bwana fresh, mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Eh bwana niko poa sana.
Wanakuita nani kwanza?
Eh bwana mimi naitwa Shebi bwana.
Ni mwanachama wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga.
Ya.
E bwana, kuna taarifa ambayo imetoka sasa hivi kwamba ngoma imegairishwa, haitochezwa. Je, hii kwako ulitamani kutarajia matokeo kama haya yatoke kwenye bodi ya ligi ama kuna kitu ambacho umekimisi labda unaona kabisa hakiko sawa labda?
Sikiliza brother, nikwambie kitu kimoja. Mpira una taratibu zake na kanuni zake zinazotuongoza katika mpira. Kwa hiyo hawa mabwana walichokosea wao, walishindwa kuwa waungwana mapema TF nani bodi ya ligi. Kama wao wangekuwa waungwana mapema, ili jambo lilikuwa linaisha kiustaarabu. Sawa. Kanuni zinasema na ziko wazi kwamba huruhusiwi kuahirisha mechi mpaka masaa 72. Sawa, wamekuja wameahirisha mpaka saa 8 mechi inatangazwa, sawa, mechi ipo tarehe 8. Haya, unakuja kuahirisha mechi. Yanga wanakuhoji maswali ya msingi kwamba taratibu gani, kanuni gani ulioitumia kuahirisha mechi? Unatumia ubabe. Hasa katika ubabe unaotumia Yanga nao wamekomaa. Matokeo yake leo tumeona wameahirisha mechi. Wameahirisha mechi muda huu, lakini kutokana na kuahirisha mechi sisi bado tunaendelea kutoka ushirikiano kutoka kwao. Tunahitaji kwamba kilichosababisha waahirishe mechi tarehe 8, walisema kuna uchunguzi. Uchunguzi haujatoka, wamepanga tarehe ya mechi. Sisi tarehe ya mechi hata hiyo nyingine watakaokuwa watakuja kupanga, tunahitaji majibu. Tarehe 8 kilichosababisha wao waahirishe mechi ni nini? Kwa hiyo kama hawatatuletea mwafaka wa tarehe 8, hata hiyo tarehe nyingine watakayopanga bado sisi tutaendelea kugoma. Tunahitaji watupe majibu. Majibu, akitoa majibu kwamba tarehe 8 waliahirisha mechi kwa sababu 1, 2, 3. Ijulikane. Hasa kama kanuni tunazopangiana wenyewe alafu tunashindwa kuzifuata, kuna sababu gani ya kuendesha mpira?
Lakini sababu ambazo zilitokana na upande wa pili Simba kwamba kulikuwa na vitu ambavyo sio sahihi, ndio maana ule mpira uliamua kugairishwa labda.
Blaza, nisikilize. Sawa. Hivi nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi ni dereva. Sawa. Una kila kosa barabarani unapofanya, sawa, sio kusema kwamba kila kosa lina yani wewe nikwambie kitu kimoja, nimegonga, sawa, nitapigwa faini shilingi 10,000 au utapigwa faini 30,000, gari imegonga.
Hapana.
Sasa ndio hivyo tunakuja hata kwenye kanuni za mpira. Kila kosa lina adhabu yake. Sawa, kosa alilofanya wanazosadikika kwamba inasema inasadikika mashabiki au mabouncer wa Yanga, inasadikika. Sawa, sio kwamba wana uhakika, inasadikika ni mashabiki wa Yanga waliowazuia Simba kwenda kufanya mazoezi. Lakini kuna kanuni, nakuuliza wewe mwenyewe hapo mwandishi, kuna kanuni ambayo inatufanya sisi kwamba mtu asipofanya mazoezi kesho asiingie uwanjani, agomee mchezo.
Lakini kuna taratibu ambazo zinasema kwenye kanuni za mpira au kispoti zaidi, inatakiwa ufanye mazoezi kwenye ule uwanja ambao utautumia siku moja kabla ya game. Na Simba walifuata zile taratibu, walienda kabla siku ya game walicheza. Je, walizuiliwa? Hiyo wao walifuata taratibu na kanuni, kwa nini hawakucheza mazoezi?
Mimi nitakuuliza swali moja. Uwanja mali ya nani?
Ni mali ya serikali.
Mali ya serikali, eh? Kwa maana uwanja mali. Kabla ya mchezo husika kuna pre-match meeting. Pre-match meeting ndio unaoandaa kwamba mimi nitakuja kufanya mazoezi muda fulani. Sawa? Maana yake pale kuna meneja uwanja, kuna process nyingi sana ambao watakuwepo pale uwanjani. Sasa wewe kama unatoka tu huko hujatoa taarifa, ina maana ule uwanja ungekuwa unakaa wazi tu basi muda wote.
Ina maana kwamba Simba hawakutoa taarifa kwenye chombo chochote ambacho labda kilikuwa kinastahili,
Wao wanasema kwamba walitoa taarifa katika pre-match meeting. Sasa swali nikuulize, kosa la Yanga, Yanga ndo anakaa na funguo za uwanja wa Taifa.
lakini Yanga ndo alikuwa mwenyeji
Yanga alikuwa mwenyeji, sawa?
na yeye ndo alikuwa na kauli ya kusema kwamba timu fulani inacheza nayo wanaruhusiwa kuja kufanya mazoezi.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Siku ya mechi alikuwepo general coordinator, alikuwepo nani yule mtu wa usalama, sawa? Mpaka basi la Simba linaondoka pale, na maana walikuwepo watu wa usalama wote walikuwepo pale.
Kuna fujo ambayo iona labda basi la Simba limerushiwa mawe au kuna kitu chote, kuna rabsha yote iliyojitokea kubwa kiasi cha kufanya wao washindwe waondoke bila kutoa taarifa.
Hapo sijaweza kupata, lakini wachezaji wao waligomewa kuingia na gari liligomewa kuingia getini. Hiyo ndio iliyokuwa sababu kubwa sana kwamba waligomewa wakaishia getini.
Sasa mimi ndo narudi hapo hapo. Sawa? Basi tufanye huko waligomewa na inasadikika maana yake ni mashabiki au nani mabausa wa nani? Wa Yanga. Maana yake baadaye, je, mimi narudi hapo. Kuna kifungu kinachosema kwamba umezuiliwa kuingia uwanjani, kesho hujatrain siku moja, kesho usicheze mechi. Na mimi ukinijibu hapo na mimi nitakuuliza swali, maana Taifa Stars walienda hawakufanya mazoezi ila walicheza mechi. Simba walienda hawakufanya mazoezi, walicheza mechi. Yanga anaenda Uarabuni, kuna nani alisasa na nani hakufanya mazoezi siku moja kabla. Kuna adhabu zinatoka. Sasa ile adhabu, je, ni adhabu ambayo inaruhusu kwamba usicheze mechi? FIFA na CAF wanataka mpira uchezwe, alafu haya mambo menu mengine kama mtu alifanya makosa, alifanyaje? Na ndio maana mpaka leo ninavyoongea mimi hapa, makosa ya refari hayapindui matokeo. Kwa sababu ingekuwa ni hivyo, ingekuwa makosa ya refari yanapindua matokeo. Yaani matokeo yanabadilika. Refari hata abolonge vipi, ataadhibiwa, atapigwa faini, atafungiwa. Kutokana na nini? FIFA na CAF wanataka mpira uchezwe. Cheza mpira, malalamiko yako ushapeleka, wale watayafanyia kazi, itaposadikika kama kweli ni wa Yanga au kama ni mashabiki wa timu fulani, wale ndo watapewa hukumu, aidha ni faini au ni nini kinachoendelea.
Lakini ukiangalia sasa hivi kwamba Simba naye pia ana uwezo wa kusema kwamba hii kwa sababu taarifa ishatoka game alichezwe. Pia na yeye huenda labda hamjatarajia kufikiria kwamba huenda kaanzisha na yeye chochote,
Mimi naangalia upande wangu bro. Mimi naangalia upande wangu kati yangu mimi na mamlaka. Unajua mamlaka zinatuchanganya sana au zinatuvuruga sana sisi wa Yanga. Hivi wewe brother ushe kuona wapi hapa ninavyoongea na wewe watu wana msimu mitatu nachukua ubingwa pewi zawadi? Kwa mimi nagombana na mamlaka, yeye naye atagombana nao kwa kifungu ambacho anakiona yeye sahihi.
labda Yanga hakulipwa zawadi gani labda au kombe gani ambayo hajapewa.
Kani ubingwa wa CRDB
CRDB wao walisema kwamba pesa walishaingiza kwenye TFF. Na TFF wao walijibu kwamba pesa walipokea lakini walikuwa wanawadai Yanga.
akaunti. Sikiliza, kuna taratibu zinafanyika, sawa? Kuna taratibu zinafanyika kwamba mimi ubingwa wangu, sawa, si nimeshachukua ubingwa na zawadi zangu ndio ingize kwenye akaunti ya nani? Ya Yanga. Manake mimi nituma invoice. Katika zile invoice kuna watu wanakata hela zao pale, kuna TRA watakata, kuna nani watakata. Kwa kama tutakatana juu kwa juu ni ukwepaji wa kodi che. Sisi mtu wetu wa fedha ataandika nini sasa pale? Basi tupe risiti. Kama umekata madeni tunahitaji risiti. Hawataki. Sasa tunataka tufanyeje?
Lakini ukiangalia ukisema kwamba hamjalipwa kwenye masuala kama hayo, CRDB nao walishasema kwamba pesa zishatoka. TFF wao wakaja wakasema kuna baadhi ya watu ambao mlikuwa mna nani hamjawalipa sijui nini nini, wakakata zile pesa zenu na wakawaambia mpeleke barua. Kwa nini mlienda na mpeleke risiti za kuonyesha kila kitu, mkaenda mkapeleka pasina chochote ambacho labda watu kuwafahamisha labda.
Baza hizi ni taasisi mbili. Taasisi hazifanyi kazi kwa malumbano, kwa majadiliano kama vikao. Taasisi zinafanya kazi kwa weredi. Sawa, tunafanya kazi kwa maandishi. Na yale maandishi ndio mwisho wa mwaka kuna vikao. Sawa, mwisho wa mwaka kuna nani kwa watu wa TRA watakuja kufanya ukaguzi katika hizi taasisi. Sasa katika hizi taasisi hatufanyi kazi kwa mdomo. Wao wanataka tukae tuongee. Tuongee nini? Tuma, tumekuletea invoice. Ingiza mzigo, tuma invoice kwetu, sisi tukuingizie mzigo. Hapa kati ya watu wakati hela zetu, huyu mtu wetu wa fedha akae na tunahitaji tujadili nini ndugu yangu?
Kwa hiyo wewe umefurahia hii ngoma kutokuchezwa tarehe 15?
Mimi sijafurahia kutokuchezwa. Ila mimi nachotaka mamlaka itoke hadharani. Unajua bwana ndugu yangu, muungwana ukivuliwa nguo shati uiname. Sawa, huyu muungwana yeye alishakosea lakini bado aliendelea kuwa mbabe. Yeye alishakosea mara ya kwanza pale pale. Sawa, tarehe 8 kitendo cha kuahirisha mechi kupitia busara. Hizi busara ndo zinatupeleka huku.
Lakini pale pale angerudi, angeuomba samahani mpira. Watu wanatoka mbali, wanatoka Kigoma, wanatoka nje ya nchi, wanakuja alafu unaahirisha mechi, unakaa kimya, uongei chochote, unawadharau hao watu wa mpira. Baadaye watu wanaacha kuingia uwanjani. Baadaye watu wanaacha, tunaudharau mpira. Lakini kama yeye angetoka, wewe kuna barua yote ushaona TFF hata ya kuomba samahani, tunauomba lazima kuwaomba watu wa mpira. Watu wanatoa gharama blaza, watu wanatoa gharama zao. Usiongelee sisi ambao tuko Dar es Salaam, watu wanatoka nje ya nchi, wanakuja kuangalia mpira, wanakuja kuangalia mechi. Sawa, wanatoka mbali, wanajibana, anajibana hela ndogo, kipato chake ni kidogo, lakini mpaka anakuja kufuata mpira. Sasa wewe unapokuwa basi umeshakosea, ni mkubwa ndio, toka na tamko. Lakini hakutoa tamko lolote zaidi ya kuendelea kuwa wababe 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 wababe, kwa sababu hao wote tusingefika. Mule ni mungwana na ni mkubwa, yeye angetoka mara moja akaomba samahani. Yanga tulichokuwa tunataka yeye auombe samahani mpira, awaombe radhi watu wa mpira, watu waliotoka huko ambao wamekuja, bwana, kosa kweli limetokea, tunaomba radhi kutokana na haya, tugange yajayo, tuachane na hili. Lakini kutumia ubabe haifai. Kanuni umeikosea mwenyewe, tumejitungia wenyewe. Alafu tena unakuja kutumia ubabe. Twendeni huko tunakofika. Kwa hata hapa sisi hatutocheza mechi mpaka watapokuja kutuambia kwamba tarehe 8 kuna sababu gani zisababisha waahirishe mechi. Kama ni vikao tutakaa sana, lakini watueleze kwa toke hadharani. Tunautetea mpira wetu, bila hivyo tutauacha mpira upotee kila siku.
Kwa hiyo sababu ambayo inasemekana ni kwamba tarehe 8, mkishazipata hizo tarehe 8 kwamba sababu ambazo haikuchezwa ngoma, mambo yanakaa sawa.
Si atawajibika. Atawajibika aliyesababisha hilo, lazima awajibike aliyesababisha hilo. Sawa. Sasa kama wao hawahusiki na hilo, kuna sababu gani wanamficha huyu? Kama ni Kasongo basi wamtaje bwana Kasongo kasababisha hilo. Basi waahirishe, awajibike, basi mambo yaendelee. Lakini kama wataendelea kuahirisha hivi, tutaahirisha mpaka mwakani. Kila siku tutaahirisha. Lakini tunachotaka kanuni tulizojiwekea zifuatwe. Basi sisi hatuna ugomvi na mamlaka. Ugomvi wetu kanuni tulizojiwekea zifuatwe. Huwezi kuanza mechi saa 8, saa 2, saa 4 Almas Kasongo anatangaza kwamba mechi ipo na haijaahirishwa mpaka saa 6, na kuna media moja inamuoji anasema mechi iko pale pale saa 8. Hebu jiulize, ile saa 6 ungesema kama kuna mtu alikuwa Iringa, sangerudi pale pale. Kama kuna mtu alikuwa Mwanza anajiandaa kuja labda na ndege, sangerudi pale pale. Kwa sababu kutoka Mwanza mpaka hapa ni wastani labda masaa 3, angerudi pale pale. Lakini mpaka saa 8 na unakuja kusema kwamba mechi imeahirishwa, watu washafika. Unaonea yani hawa watu unachukuliaje baadaye?